Sasa mtazamaji, tuelekeze dira yetu kaunti ya Migori ambapo wakazi wa kaunti ndogo ya Kuria Mashariki, kaunti ya Migori, kubwa wa maji unaokisiwa kuchangia chamko la ugonjwa wa kipindupindu.
Ugonjwa huu umesababisha kifo cha mtu mmoja kufikia sasa, huku wengine watano wakitibiwa katika vituo mbalimbali. Taarifa kamili ni kwenye Dira ya Kaunti.
Kwa mujibu wa waziri wa afya katika kaunti hiyo Caleb Opondi, hali duni ya vyoo na ukosefu wa maji safi ya kunywa changia kuenea kwa ugonjwa wa kipindupindu.
We realize that these people are drinking water which is not treated from the nearby stream, and already we have provided water treatment chemicals to enable them drink clean.
Tukisalia katika masuala ya afya, serikali imehimizwa kupunguza ada ya bima ya matibabu ya kwa wajane na watoto yatima hususan katika maeneo yaliyotengwa.
Ningeomba sana serikali ipunguze fedha za kusaidia mama kama hao kwenda kuregister kwenye SHA.
Biashara katika kaunti ya Kiambu wanakadiria hasara baada ya mali zao kuteketea kwenye moto mkali uliozuka jana usiku.
Tunaona ni biashara nyingi sana zimeathirika, biashara 50 kwenda juu. Wengi watu hawkers huwa wanaweka mali yao huko.
We want the investigating officers wakuje ndio waangalie, ndio watuambie kiini cha moto ni nini.
One, two.
Wakati huo huo, shirika la kutoa misaada ya kibinadamu limeanzisha afisi yake humu nchini huku likijaribu kuunda ushirikiano na serikali ya kitaifa na kaunti ili kupunguza umaskini katika mitaa.
Call upon all the INGOs and major players to support this initiative in making efforts to provide more aid to Kenyan and East.
Hatimaye serikali ya kaunti ya Kakamega kwa ushirikiano na shirika la afya la Jacaranda imezindua ujenzi wa chumba cha kisasa cha kinamama kujifungulia milioni 50 katika hospitali ya Matungu ili kuboresha huduma za afya kwa akina mama na watoto wachanga.
Nimwambia contractor achukue maximum miezi 8. By end of this year mimi nitarudi hapa Matungu ili tuzindue rasmi maternity wing yetu.
Christine Matunda, Darubini.